Dubbadhu.
Sawa
Feel free.
Mi nitaongea tu Kiborana. Good. Siku ile ndege ilichomeka, mimi nilikuwa hapa. Guyyaa iko abbaa dhufuu jira, abbaa kinni dhufin beeti, abbaa eeguu yaati waan jaatti. Guyyaa sun ammoo bokkaa zeedii roobu, lafti urri lafin argan. Ka lafin agar marehemu Rab Naarsinaa fi Abdi Tarri alinipigia simu akaniambia lafti akkam jirti, nikamwambia bokkaa zaidi roobu jira, lafti urri ani beeku jedheen. Baada one hour toka kan taa'e nimesikia ndege imeanguka. Ndege lafa dhooftee nani anisa sene, nikakimbia nikakuja nikaomba tu, the next thing kujiona nilikuwa hospitalini. Huyu mtoto yangu my third born alikuwa class 2. Mtoto Naomi alikuwa 3 weeks. Hata wajui baba yao ni nani. Mimi niko na mke mwenza, mke marehemu huyo wa pili alikuwa na mimba ya mwezi 5. Huyo mtoto alipozaliwa, baada ya kuongea ile kitu alituuliza wapi baba yangu. So tukamwambia ile kitu ile happen. So hii kitu Marsabit ijaipata leader kama hawa watu. Bonaya Adi, Abdi Tarri, Guracha Galgalo, Bishop Wako, Ngoyoni na wale wengine. Na sidhani kama tutaipata tena kiongozi kama hawa watu. Unaona? Hii Marsabit kulikuwa na wabunge, tuko na magavana. Hii ndege ilichomeka, saizi tuko leni hapa vile inakaa. Iko miti moja. Huyo bunge ajitolee akapanda ionekane ya kwamba kuna ndege ilichomeka hapa. Inaonyesha kwamba hii milima iko na history. Hakuna mtu anashughulika. Lakini nashukuru Madam Naomi alitia bidii. Alianza kufuatilia hii maneno kitambo sana. Arra kale gulin deemin isin. Kamusin gul deemtu arraan baanee ar warri kunini. Lafi sangarta sun keessa bakka armaa gad dhufe kwa sababu warkeen ishima warkeen naati fedhanii armaan gabba'an. Ammoo nu warra Marsabeetiiti. Nu akkam dhageen. Kalamii alaatu akkas nu dhukkubfate. Nu warri Marsabeet akkam dhageen. Warri lafteen na waan cuf siyaasaatti hirkis. Siyaasaan hin tuniin. Naomi fa barcuma fedhatanii siyaasaatti hin hirkisin. Wanni kun waan nuhu Marsabit mizima Kenya mizima dhukkubseeti. Ammoo waan Rabbi nutti hin gad dhufe tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na wale watu walijitolea wakakuja kutoka all the way from Nairobi, Busia ama ulisema ni wapi? Busia. Mimi hata saizi nasikia kuna kitu inaninyonga, siwezi nikaongea hivyo. Wanni kun guddoo guddoo nu dhibuu jirti, guddoo nu dhukkubsiti. Guyyaa qaraa hin kanan laftan nu midhaasa, laftan fence nu dhaha inni. Hakuna mtu alishughulikia. Tuko na governor, tuko na ma MPs, tuko na ma councillors. Hakuna mtu anaona kama kuna kitu ili happen hapa. Hiyo kitu ishasahaulika, hiyo kitu imetendeka na imeenda na imeenda. Na hakuna mtu anashughulikia. Ile kitu ya mwisho governor alituambia, sawa, nimesikia, nitawapigia fence na tutashughulikia. Na mpaka wale wako kushughulikia, na tuko 18 years, tunaelekea 20 years. So hii kitu wani kun kanu galte, si sisi peke yetu, iliumiza Kenya nzima. Hakuna mtu ajui kuna plane crash. Ukisikia plane crash, wale wabunge walifariki juu ya mlima. Kila mtu anakuuliza hivyo. So nawaomba tafadhali, sasa ile ikijengwa hiyo tournament isibadilishwe. Tunataka hapa juu.
Tunataka hapa story ya 2 acres or 3 acres, hapana, tunataka 5 acres ijengwe, na ikijengwa inaonekana hiyo kitu itakuwa ni history. Hata watoto yetu watajua mababu zao walifariki hapa, mababa yao walifariki hapa. Yangu ni hayo tu, na wale wamekuja wote tunawashukuru, na Madam Naomi nakushukuru sana, na Mungu akubariki.
Asante.